That's why when you are born again, God gave you his spirit. And the spirit of God is not a spirit of defeat. The spirit of God does not carry sickness. That's why ukitoka kwenyu kwa madhabahu za kwenyu, za Wakamba, za Wajaluo, za Wakikuyu, you have to get that spirit out and then receive the spirit of God. Even Jesus, the Son of God, knew very well that he cannot function without the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alijua hawezi function, hawezi fanya kazi bila kutumia roho, because life is spiritual. Where do I get that one? Luke 4:18. Inasema the spirit of the Lord ndio alitoka kwa maombi 40 days, fasting 40 days. But when he came back, he never came empty. He says, the spirit of the Lord is upon me. Hajaanza kazi, lakini akasema kabla nianze kazi lazima nipokee a certain spirit, because he has anointed me to preach the gospel to the poor and has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recover sight to the blind, and set liberty those who are oppressed. Yesu mwenyewe alijua, my friend, kama Yesu mwenyewe alijua hawezi function pasipo spirit. Hii wiki nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu aachilie roho iliyo na nguvu ndani yako, ushinde vitu ambavyo vimekushinda miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe.